Watumishi na watendaji wa jumuiya wamenituma jambo moja. Kwa kazi nzuri anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya kuleta maendeleo, utulivu na amani katika nchi yetu, na kwa kazi nzuri anayoifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar, wamenituma niseme kwamba viongozi wetu hawa wawili kwa kazi kubwa, sisi jumuiya ya wazazi mwaka huu 2024 na mwakani 2025 tumejipanga vizuri kuhakikisha kwanza Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo mwaka huu na mwakani, na lile la Dr. Samia mitano tena halina mjadala. Huku chini kwingine huko kutakuwa na vikao na nini, lakini lile la Dr. Samia lile halina mjadala, mitano tena na Dr. Mwinyi. Lakini tumejipanga kuendelea kuwapa likizo ya kudumu ya bila malipo wapinzani, waendelee kukaa likizo, na jumuiya ya wazazi tutakuwa mstari wa mbele kuongoza mapambano hayo ya kukiletea ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya salamu hizo ambazo kwa kweli nimepewa za kuchomekea tu, nisiwe mtovu wa nidhamu, niombe sasa kwa heshima na kwa kipekee nimkaribishe ndugu Fadhili Maganya, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi taifa na mjumbe wa kamati kuu, ili aweze kusema na hadhara hii na baadaye akukaribishe kwa ajili ya hotuba yako ambayo imesubiriwa sana. Ndugu mwenyekiti, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii.
Kuna 4R za Mheshimiwa Rais: kuvumiliana, ujenzi wa nchi, maridhiano na mabadiliko. Mheshimiwa Rais amekuwa bingwa kwenye mambo haya, na sisi wasaidizi wake tuko tayari na tumekuwa tayari kumsaidia kwenye mambo haya. Mheshimiwa Rais anawabeba hao wapinzani kwa kadri anavyoweza, akizingatia nne zake hizo 4R. Sasa tuwabebeje? Hatuna namna, tutaendelea kuwa nao na tutahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo kwenye chaguzi zinazokuja mbele. Sisi jumuiya ya wazazi au umoja wa wazazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Wazazi Tanzania, jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari na tupo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika chaguzi hizi, kama alivyosema Mheshimiwa Pinda kwamba tujitokeze, tushikamane, twende tupige kura kukichagua Chama cha Mapinduzi.